Mohamed, Salim, mumeona usiku wa Lailatul Qadr? Umekuwa usiku wa maajabu.
Ndiyo, Mashati, ulikuwa usiku wa heri na baraka tele.
Kwa kweli watu walijaa sana msikitini. Ama kweli huo ulikuwa usiku wa heri.
Ndiyo, Allahu tabaraka wa taala alizipokea dua zetu usiku huo. Nimepata hisia za ajabu.
Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika usiku huo wa heri.
Amin. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa heri na neema nyingi sana.
Vipi iftari, tunaipata wapi leo?
Acha zako wewe. Eh.
Mohamed, haujawacha? Alafu tu cha kuwashauri ndugu zangu, Ramadhani inaelekea kuisha. Kwa hiyo tumrudie Mola wetu Ramadhani inapoisha, tufike masjid kwa wakati, tufanye ibada zetu na tumridhishe Mola wetu.
Mimi cha kuongezea, tunapaswa tumshukuru Mola wetu, maana sisi sote tulikuwa tunaangamia, tulikuwa hatujui tunalolifanya, tulikuwa tunapotea.
Ama kweli Mungu ni mkubwa.
Alhamdulillah.
Jamii, labda la kusema tu, haimaanishi vile Ramadhani yaisha na sisi tuache kumtumikia Mwenyezi Mungu ama tuache ibada. Tutafaa after Ramadhani imeisha, tuendelee hivyo hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunaenda kwa swala na tunafanya yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Isiwe sahihi kwa Ramadhani twajifanya Waislamu kweli, alafu Ramadhani kiisha ndio sisi vichoroni, wale wamedukaa, wengine wa kuchoma ni nini. Hayo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukataza. Kwa hiyo ndugu zangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio mwenye kurehemu, alituita hapa duniani ili tumwabudu yeye. Haya
Amin.
Amin.
mambo mengine ya dunia yatapita. Sina mengi, acha tu seme.
Sawa sawa, lakini ndugu yangu nimekuona umegusa point hapo ya kuchoma choma, na mimi acha niwape langu. Ramadhani nyingine tukiajaliwa, inshallah, mwache kuingia kwenye mahoteli na kula kula manini, mseme mmefunga, kumbe mashehe wa makomeji mashehe.
Unajua bwana, saumu ngumu
Somo ngumu ndugu yangu, somo ngumu.
lakini nilikuwa nakosea. Lakini imani imeshinda.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Dada, hutuba ya leo imekuwa nzuri sana. Ama wewe umeionaje?
Ndiyo, ilikuwa nzuri na kisa cha leo nimekipenda.
Ndiyo, alielezea vizuri umma kuhusu umoja.
Mimi nilipenda sehemu aliyozungumzia kuhusu kuwahi sala.
Ah, ndiyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwahi sala zetu.
Amin. Tuwahi nyumbani tukaandae chakula.
Hodi.
Nani? Karibu ya.
Ustadh Omar.
Karibu, karibu. Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Je, salama?
Salama. Vipi? Habari na hali?
Nashukuru si zako bwana. Wallahi alhamdulillah, akili yangu ya vuma kwa kwako kabisa.
Naam.
Kutoka jana. Karibu, karibu. Asante. Asante sana. Nilikuwa na twali hapa kidogo, wajua keti ikiwa kule mwenzako kuzungumza naye ni Qur'an ya kujua kuzungumza naye. Eh? Sasa ikiwa wewe kwa hakika mali ukisahau na kila jambo unalisahau. Hii Qur'an vile ilivyo. Sasa wewe kile ukiketi huna kazi ya kufanya, mkumbuke Mwenyezi Mungu, kumbuka kidogo kutwali twali mitume hii nini hali hivyo kidogo ni afuani afadhali. Ndugu yangu, basi kusema la kweli mimi ndo na raha sana kila tukikutana namna hii kupeana maili matatu.
Sawa.
Bwana, usikubali bwana hata mtoto wako eh? Mtoto wako kila ukiketi, mtoto wako wa kiume, jaribu kuzungumza naye maneno ya dini. Usimwache tu, ndio iko huru kwamba mtoto pia naye ana uhuru wa kwenda kufanya nini, kutembea na wenzake, lakini si masaa 6 yeye na wenzake. Wasemaje hapo bwana?
Kusema huo kweli upo sahihi shehe wangu.
Naam,
Ukimwachia ndani ya masaa 6 basi lipo jambo lazima litatokea.
sadakta, sadakta.
Kwa sababu vijana siku hizi uko ni wapo rafu rafu, hawaeleweki kweli. Lakini sasa ukimwachia ndani ya masaa 6 zaidi, basi lazima kuna jambo litatokea. Aidha apate amefumaniwa, ama mara amepatikana yavuta sigara, vitu kama hivyo lazima vitatokea.
Kweli kweli. Naam, asante, shukran.
Na kingine shehe wangu, labda nikupongeze tu imamu wangu
Naam, asante.
kwa hutuba ya leo asubuhi venye ambavyo ulitoa.
Naam.
Kwa kweli imevutia umma sana.
Eh?
Imevutia umma.
Mashaallah.
Imevutia umma. Hongera sana shehe wangu.
Asante, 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 asante bwana.
Hongera.
Ama kwa hakika ukitia kitu katika kiwe kitu, hata kila mmoja sikilia malaika. Utaona bwana, maana ukitoa kitu mfano basi iga ule mfano vile ulivyo, hata maneno yake pia yajulikane. No, waniambia nini nini kama bwana nagusa moyo, nagusa moyo.
Inagusa moyo.
Hata pale nilipotoka kuna maalimu mwingine sijui wa wapi, kama wa Kuruitu, kama wa wapi, siwezi kufahamu, lakini vile alivyoniangalia pale mlangoni nikajua huangusika huyu huyu angusika huyu.
Sema huyu imamu kanigusa mie.
Kisha alafu akaniambia shukrani bwana. Naam kabisa. Asante bwana, asante, shukrani.
Ama kweli hotuba leo imamu wangu sijaona mfano wake.
Naam, naam. Mashallah. Naam, naam. Maanake kusema kweli Kilichofuma mpaka kidunge.
Yenyewe.
Ushaona?
Kweli.
Kilichofuma mpaka kidunge. Na ukifuatilia kitu kisawasawa, basi zile roho ngumu za binadamu kidogo hushuka chini. Maana Qur'ani ina imani au mawaidha yana imani. Ukitoa mawaidha kwa hakika ambayo kwamba ni mazuri, kila mmoja basi kitu kama ambayo mtu umemwagia barafu. Bwana, mimi kuzungumza kwa mimi napenda, ikiwa nilikuwa nimempenda mwenzangu, kwa basi naweza kuzungumza kutwa nzima. Kwanza maji hapa kwenye alhamdulillah. Mwaka juzi wajua hapa mwaka bendera hapa pana msikiti mmoja umejengwa, mashallah. Huo hata kusema ukweli basi ungalikuwa ni town huo msikiti vile ile fashion yake vile ilivyo pale ndani.
Ah.
Ah, si msikiti wa ndani bwana.
Ah.
Unjengeka ule msikiti basi unajua pia pana boarding.
Pana bodi.
Pana boarding ya watoto kusoma pale. Pana madrasa pia, halafu ni boarding. Ushaona? Basi nilikwenda kusanya watoto wasiopungua kama 10 wa vulana vulana barobaro. Basi kusema ukweli pale pana boarding nilikwenda kusanya wavulana wasiopungua 10 hivi. Wajua wasoma pale, walala pale pale, kila kitu ni pale pale. Nilikwenda kusanya, tukasalimiana, alafu nikawapa kitu. Neno yakatoka moja baada ya moja, maneno yanatoka vizuri sana, mpaka mmoja kasimama kaniangalia, asema, "Shekhe, wewe watoka wapi?" Mimi naambia bwana, kwetu Mariakani, kwetu Mariakani bwana. Asema mashallah, ama kwa hakika tukapata ustadhi ambaye kwamba yeye kila baada ya siku fulani anakuja kutupa waidha namna hii, ama kwa hakika kila mmoja imani yake ingekuwa pale pale. Lakini twaomba Mwenyezi Mungu kila baada ya siku fulani uwe unakuja, bado ukija utuangalie, kutupa mawaidha kila baada ya siku fulani, sio kwambie kila siku, maanake itakuwa kama ajira, lakini kila ukipata nafasi kuzunguka kwako, kisha alafu utujie. Basi pia mimi nikaingia imani na wale vijana, na hivyo ndivyo ninavyotaka. Shaona bwana. Kwa hivyo karibu ndugu yangu sana, karibu sana, na ikiwa kwa hakika mimi nilipewa vitu pale vikapendeza, basi inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie. Naam,
La kingine Imamu Zogo, napenda tutokeni kidogo, nataka tutokeni kidogo tukatembee tembee, angalau tukangedanganya macho kidogo, alafu ikifika majira ya mchana tupitie na nyumbani pale tupate tabaruku kidogo chakula cha mchana.
naam, asante, sijakukatalia na mimi nakubalia moja moja baada ya jingine. Hapo mimi niko chini yako. Asante bwana, asante, shukran, shukran sana. Hivyo wapenda nao tunasema kwamba hiyo njia mojawapo Mwenyezi Mungu atujalie, inshallah atujalie, hiyo ni njia mojawapo ya peponi. Maanake kusema la ukweli, peponi bwana, katika hadithi zinavyozungumza na Qur'ani vile inavyotuambia, wanaopendana kutokea huku duniani wakifika akhera, mimi namtamani mtu fulani kumuona, basi naye kule anania namtamani mtu fulani kumuona, hamfiki majumbani, kati kati ya njia mwakutana, wasabiana mwanini, kila mmoja hata kama ni chochote, basi cheza kutokea pale pale, kila mmoja akala.
Wakutana. Sawa.
Alhamdulillah. Sasa mimi nakubalia kuandamana na wewe
Haya, ni sawa sawa. Mimi nikitoka tu mguu mosi mguu pili, wewe naye nyuma, wewe wanifuata.
inshallah, inshallah.
Kuna wengine utajumuika nao akina Mashadi, Imam Muhammad.
Naam, naam. Mashahidi nao za kitambo.
Ah, basi Pamoja hadi chakula cha mchana tunakuwa pamoja.
Inshallah, jazakumullah khair, inshallah, inshallah. Inshallah. Na mtazamo chama sana.
Naam.
Ama kweli ndoa ndoana, ukipata anayekupenda huwa ni raha.
Kweli dada.
Karibuni.
Asante.
Haya, karibuni ndugu zangu. Hebu naomba mniige mfano.